Jumamosi nyingine tunakukaribisha sana katika Mzuka Jackpot, ambapo Mtanzania ambaye unakuwa umeshiriki kucheza Tatu Mzuka, najua sasa hivi umekaa ukiwa na matumaini kabisa, kwa sababu kama sio Jumamosi ya leo basi Jumamosi ijayo, ama sio kama sio Jumamosi ya leo basi Jumatano, na ambako inaweza ikawa imeingia kwenye jackpot, na kama sio Jumatano basi kwenye Mzuka Daily unaweza ukajishindia milioni 2.
Ndio. Ndio.
Lakini pia vile vile ni kwenye kila baada ya dakika 5 pia unakuwa na uhakika nayo, ambapo unaweza ukajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6, na hiyo ndio Tatu Mzuka.
Ndio.
Uzuri ni kwamba Mtanzania yoyote anaruhusiwa kushiriki Tatu Mzuka, ili mradi tu awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. Na kama kawaida Jumamosi ya leo nakuwa na mwenzangu hapa Zai wa Kijiwe Nongwa.
Kijiwe Nongwa.
Yes, tunakuwa tupo sote kwa ajili ya kukupa ushindi wako we Mtanzania ambaye unakuwa umebahatika leo hii kuingia kwenye jackpot. Unachotakiwa tu kama unamiliki simu ya mkononi na simu yako ina shilingi 1000 ni kushiriki tu kucheza Tatu Mzuka, ambapo namba ya kampuni ni 555111.
Ndio.
Kumbukumbu namba utaweka namba zako tatu za bahati, kiasi utaweka buku tu. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri, halafu utakao yasikilizie mambo mazuri ambayo inawezekana kabisa kwamba leo Jumamosi wewe ndio kawa mshindi, ama kama nilivyokuambia Jumatano ijayo, ama kila baada ya dakika 5, au kwenye Mzuka Daily, kwa sababu ushindi upo mara hizi mara 4 kupitia Tatu Mzuka. Sasa kabla hatujaendelea, naomba kwanza tumuone mshindi wa wiki iliyopita Bwana Omari Jambia, ambaye yeye alijishindia kupitia hapa hapa Jumamosi kama ya leo katika Mzuka Jackpot.
Kwa jina naitwa Omar Hassan Jambia, naishi Mzemle. Nimeshinda pikipiki na milioni 2 kutoka Tatu Mzuka. Kwa kusikia wenzangu walivyokuwa wanashinda, nikaona nami wacha nijitahidi, wele itatokea siku nitashinda. Siku nilopigwa simu nimeshinda, nilikuwa niko nyumbani na sikuamini katika hayo maelekezo ambayo nilikuwa nimepewa. Tukawa tuna mvutano kidogo, kwa sababu nimeambiwa kweli nimeshinda, na mimi sasa nikawa sina uhakika, kwa sababu dunia yenyewe sasa hivi mambo mengi. Nikamwambia hapa kama nimeshinda basi ibidi kama kuna kiasi nitanguliziwe ili niweze kujua kama kweli nimeshinda. Baada ya kutumiwa kiasi sasa ndio nikaanza kuamini, nikaanza kufuatilia jinsi ya kutafuta TIN number, na leo hii nathibitisha na waliojumuika nao watathibitisha kwamba hichi kitu ni cha kweli. Pikipiki ambayo nimeshinda nitaitumia kwa ajili ya usafiri. Milioni 2 ambayo nimeshinda katika Tatu Mzuka nitanunulia bati nimalizie banda langu ambalo nilikwama katika kipindi hicho cha nyuma.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa Bodi ya Michezo Kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Haya, lakini Gea, kitu ambacho kwanza nimefurahia siku hiyo, safari kidogo ilikuwa nzito, ilikuwa kama mara kupotea, mara tumekaa sawa, yani ilikuwa mambo yalikuwa mazito mazito, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulifika alipo huyu bwana.
Ndiyo.
Na kitu ambacho mimi alinifurahisha ni mtu muongeaji, yani ni mjanja mjanja.
Yes.
Unajua lazima mshindi awe amechangamka.
Kabisa.
Wenyewe Waswahili tunakwambia awe amedabuka. Kwa hiyo alisema kwamba yeye pikipiki atamkabidhi mtu na ule mtonyo wa pesa jamani atafanya kwa matumizi yake, kwa sababu milioni 2 ni nyingi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Hapo kama kidogo anakiufa kwenye dirisha atakitengeneza, kilango kidogo kibovu atachonga kipya.
Kabisa.
Kwa hiyo ameahidi vitu vizuri ambavyo kila mtu amefurahia kwa kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
5, 4, 3, 2, 1.
Na leo hii Jumamosi, namba ya bahati ambayo imeingia kwenye jackpot ni namba 037. Na mwenye bahati kabisa ni mwenye tiketi namba C02C83.
Halo.
Hello, mambo.
Poa.
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Be,
Unaongea na Gea Habibu kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
naitwa Upendo Gerard Bufeli.
Upendo uko wapi?
Naishi Mbagala.
Aha, Upendo umeshiriki kucheza Tatu Mzuka?
Eh.
Tangu umeanza kushiriki una muda gani?
Na muda maana nachezaga naacha naendelea baadaye.
Kama mwaka unafika au miezi kadhaa?
Eh.
Aha, ulishawahi kushinda?
Ila vile vidogo vidogo.
Hela ndogo ndogo.
Bei gani?
Kubwa, yani nilikuwa nimepata 4,400.
Aha, sawa. Basi bwana, leo Upendo umekuwa ni mwenye bahati sana, namba yako imeingia kwenye jackpot.
Mm.
Aha. Sasa kuna mtu anaitwa Zai wa Kijiwe Nongwa, unamjua?
Namuonaga tu kwenye TV.
Aha, basi Zai yuko hapa kwa ajili ya kukwambia ushindi ambao umeushinda leo kupitia kwenye Tatu Mzuka.
Sawa.
Pendo, mambo?
Poa za wewe.
Ah, salama ndugu yangu. Leo naona tutaongea live, sio kwenye TV tena.
Live.
Sasa Pendo, unajishughulisha na nini shoga yangu?
Oh, mimi nafanya biashara ya genge tu.
Ah, unauza genge, nyanya, kitunguu.
Mm.
Ah, vipi unaishi na familia au umepanga?
Mm. Nimepanga.
Ah, hongera sana shoga yangu, maana mjini ukishakuwa na kibanda chako cha kulipa kodi, basi wewe mwanamke wa mjini. Wewe umeweza sana shoga yangu.
Ah, kabisa.
Unajua kuendesha pikipiki wewe?
Wow. Be?
Unajua kuendesha pikipiki?
Hapana.
Ah, mwanamke wa Mbagala unajua kuendesha pikipiki? Wakati wa Mbagala watu wanajua kuendesha bodaboda.
Zai.
Eh?
Tunapanda tu.
Ah, mnatakiwa mjifunze. Wanawake wa Mbagala wote hivi wanajua kuendesha bodaboda. Eh? Ukienda kuchukua sokoni, kuchukua minyanya, una bodaboda yako umeshusha gengeni, mambo yanaendelea.
Tutajifunza.
Basi mambo yasiwe mengi Pendo. Leo umejishindia bodaboda na 500,000 ya Kitanzania.
Wow.
Waongera sana. Sasa kwa sababu umeniambia shoga yangu hujui kuendesha bodaboda, wewe upo tu unabebwa, unapelekwa na kurudishwa.
Nimefurahi.
Sasa inakuwaje bodaboda ndio ishafika kwenye genge lako?
Mm. Kwa hiyo
Bodaboda unaifanyia nini shoga yangu na hujui kuendesha? Unampa shemeji au unaifanyaje? Unaiweka ndani upige nayo picha au unaifanyaje bwana?
hamna, naweza nikatafuta dereva akaifanyia kazi ikaniongezea kipato.
Ah, so umpe shemeji tena, shemeji ushamkataa Pendo.
Be?
Shemeji tena hutaki kumpa pikipiki.
Labda hana.
Nani?
Shemeji hafai kuendesha bodaboda au shemeji naye hajui kuendesha bodaboda?
Anajua lakini
Unampa shemeji aingize riziki na hiyo 500,000 shoga yangu.
lakini kama tutaongezea msingi na mambo mengine.
Hapo kweli 500,000 kwenye biashara hizo za genge, kwa kweli hapo mambo yatakuwa mazuri hapo unapoona. Hapo nyanya hazikosekani, hoho ndo usiseme.
Mm.
Basi hongera sana Pendo, baadaye tutakurudia tukupe maelekezo.
Haya, nashukuru.
Hongera sana, umeshinda bwana, umezawadi zawadi zako. Pikipiki sio mchezo Bea, eh?
Ah, kabisa kabisa.
Kwa hiyo tutakurudia.
Sasa na hiyo ndio Tatu Mzuka, kama ulivyomsikia Upendo, yeye ni mjasiriamali mdogo mdogo mwenyewe, lakini ameshapata bodaboda yake kama alivyosema Zai.
Asante.
Saizi Upendo ni mtu mwingine, na ni mtu mwingine kwa sababu tu ameshiriki kucheza Tatu Mzuka, tayari ameshavuka kutoka hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, kwa sababu bodaboda yake sawa, yeye hajui kuendesha, ikiwezekana hata mumewe hajui au labda ana shughuli nyingine, lakini akipata kijana kila siku jioni anamletea mahesabu, ama kwa wiki anamletea mahesabu, ama kwa mwezi.
Sana. Ndio.
Saizi Upendo yuko wapi? Tunamuongelea Upendo mwingine. Inawezekana kabisa pikipiki hiyo hiyo baada ya miaka kadhaa ikazalisha pikipiki nyingine za kutosha kabisa, lakini yote hiyo amewezeshwa na Tatu Mzuka kwa shilingi 1,000.
Sawa sawa. Moja.
Hata wewe vile vile unaweza ukajishindia. Ni wewe tu kuendelea kushiriki kucheza Tatu Mzuka, na kama bado hujawahi basi shiriki sasa. Namba ya kampuni ni 555111.
Ndio. Moja moja moja.
Kumbukumbu namba kama kawaida, utaweka namba zako tatu za bahati, kiasi unaweka buku. Baada ya hapo utaingiza namba yako ya siri na mambo yanakuwa mazuri kama hivyo. Na ndio maana zaidi tunasema kila siku, bosi akiahidi anatimiza kabisa.
Hajawahi kufeli.
Msimu huu bosi amesema kabisa ushindi ni zaidi ya kimoja.
Ndio.
Kama ulivyoona Upendo amejishindia 500,000 na bodaboda, ndio tunamaanisha ushindi ni zaidi ya kimoja. Kwa hiyo namba ya kampuni endelea kuishika 555111.
Moja moja moja.
Na kabla hatujamaliza kabisa Zai kuondoka, hatuondoki vivi, tunamwacha na mshindi mwingine wa wiki.
Tumwangalie mshindi wa wiki iliyopita.
Washiriki wenzangu, mimi naitwa Bi Fatma Mustafa, nimetokea Kibaha. Kuna binti nilimuona msichana mdogo akiwa anasindikizwa na pikipiki, kuna na hela. Nikasema hii labda kweli nini, mpaka watangaze kwenye TV, uende ikawa sio matapeli. Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu la kusema wacha nijaribu. Kwa kweli nilikuwa kwenye mizunguko tu yangu ya kawaida huko masokoni, nikashtuka, naangalia nitamhadisia nani.
Kwamba hii hali imenikuta vipi? Nikaendelea kusali, nikasema Mungu, na iwe ni kweli kwamba mimi nimeshinda. Kwa hiyo shughuli zangu ndogo ndogo hapa mnavyoniona ninajishughulisha na mambo ya snacks kidogo, na kama kawaida kina mama unapokuwa na ka snacks na una tubiashara tudogo tudogo, unauza mitandio, unauza vijora.
Mchezo huu upo chini ya usimamizi wa bodi ya michezo kubahatisha GBT. Kushinda ni bahati.
Tatu Mzuka.